Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, leo tunawaletea upishi wa mchuzi wa chukuchuku. Upishi wetu wa mchuzi wa chukuchuku, tutakuwa na samaki wetu hawa, tutakuwa na viazi, nyanya chungu, tutakuwa na nyanya yetu tumeshaisaga, tutakuwa na ndimu yetu, carrot, vitunguu maji, pilipili mboga hivyo, tutakuwa na binzari yetu, tutakuwa na chumvi yetu. Cha kwanza kabisa tutaanza kuchemsha samaki wetu kama mnavyoona, tunatia kwenye chombo chetu ambacho tutapikia. Chemsha samaki wetu mnavyoona, tutatia na maji bakuli moja kwa ajili ya kuchemsha. Tutatia na pinch ya chumvi kidogo tu, ili chumvi isiwe nyingi. Baada ya hapo, tutakuja kutia ndimu, katia ndimu yetu, tunatengeneza mchemsho wa mchuzi wa chukuchuku wa samaki chukuchuku ya samaki kama mnavyoona. Oh, ndimu yetu imeanguka. Chukuchuku yetu ya samaki kama mnavyoona. Hapo sasa, wadau, tumetia tu samaki wetu, tumetia chumvi, tumetia na ndimu, tunachemsha. Tunachemsha kwanza samaki wetu auive vizuri. Tunasubiri ndani ya dakika 10 samaki achemke vizuri, ili tuendelee na upishi wetu. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Cha kwanza subscribe, cha pili gonga kengele, cha tatu like, cha nne share, cha tano sweet sweet comment, ili uwe wa kwanza kujionea mapishi yetu, safari zetu na kila tunachokifanya. Pia mwambie na mwenzio, mrushie na mwenzio, mweleze kuhusu Travel with Amina and Family. Tunatengeneza mchemsho chukuchuku ya samaki. Karibuni, tusubiri ndani ya dakika 5 samaki wetu awive vizuri. Haya wadau, haya wadau, kama mnavyoona samaki wetu anaendelea kuchemka kama mnavyoona hivyo, tutamwacha achemke mpaka maji yakauke. Tumwache achemke, hayo maji yachemke. Yakishachemka, yakishakauka, sasa tutaendelea na process nyingine. Sasa hivi tusubiri ndani ya dakika zetu kama 6 hivi maji yakauke, ili tuendelee na process nyingine. Karibuni wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mapishi yetu. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, tumeshachemsha samaki wetu kama mnavyoona hapa. Sasa hivi samaki amekauka, ameshakauka kabisa, hana maji. Tunazima jiko letu. Tukishazima jiko letu, tunawasha oven letu, kwa sababu tukishamaliza kumkausha hivi inabidi tumweke kwenye oven kwa ajili ya enzi zetu za zamani za wazee wetu walikuwa na ukipikia mkaa unachukua mkungu wako unaweka juu, unaweka mkaa juu, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, tunaweka kwenye oven.
Kwa hiyo samaki wetu kama hivi mnavyoona ameshakauka, hana maji, tunamweka kwenye oven ndani ya dakika kama 8 hivi atakuwa ameshakauka vizuri. Akishakauka basi tunaanza kuweka viungo kwa ajili ya kutengeneza chukuchuku yetu. So stay tuned wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Tunasubiri samaki wetu, tumemweka kwenye oven akauke vizuri ili tuendelee na upishi wetu. Tunasubiria chileo, subiria, stay tuned. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, tunafungua oven yetu kuangalia upishi wetu umefikia wapi. Zamani wazazi wetu walivyokuwa wanatufundisha wanasema kupalia makaa, lakini sasa hivi tena ndo hakuna kupalia makaa, kuna kufanya wow, kitu kimejibu. Sio mchezo. Samaki wetu tunazima kwanza oven letu. Umeona samaki wetu walivyokuwa sasa, umewaona wadau eh? Baada ya kuwaweka kwenye oven imeshakuwa hivyo, tunawarudisha sasa jikoni tena, tunawarudisha jikoni sasa, tunaanza kutengeneza ile chukuchuku yetu. Tumeshawabanika, wamekauka kama mlivyoona nimeonyesha, wamekauka vizuri. Tunatengeneza sasa chukuchuku yetu tuone itakavyokuwa. Mapishi yanaendelea wadau, kama mnavyoona. Baada ya hapo sasa, huku mkumbuke tulizima jiko letu, tulizima jiko kwa ajili ya kutaka kuweka huku. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja sasa kupika chakula chetu, chukuchuku yetu. Hivi ni viazi, tunaweka viazi kwanza viazi tunasema sisi mbatata, viazi mbatata. Tunaweka nyanya chungu yetu tunaweka nyanya chungu, tunakuja kuweka kitunguu chetu tunaweka carrot kama mnavyoona carrot, tunaweka pilipili boga, weka pilipili boga kama mnavyoona, tunaweka chumvi tena kidogo, tunaweka na chumvi kidogo ili isije ikawa nyingi. Tunaweka na nyanya yetu ambayo tumeona tusage, tunaweka na nyanya yetu, kanyanya. Baada ya hapo, tunachukua maji ya moto, kwa maji ya moto unapima kiasi cha kuweza kama glasi moja kama hivi mnavyoona. Ya moto kama glasi moja nimiminia hapo. Basi tunawasha sasa jiko letu, tunawasha jiko letu, mchanganyiko wetu ndio uko hivyo. Haya, tukishawasha hivyo, tumeshachanganya kila kitu chetu. Kuna samaki wetu ambao tumembanika kwenye oven, tulimchemsha kwanza, baada ya kukauka tukambanika. Baada ya kubanika, tumekuja kuweka hapa, tumeweka pilipili boga, tumeweka kitunguu, tumeweka nyanya, tumeweka viazi, tumeweka nyanya chungu. Kwa hiyo tumeshatengeneza kama hivi mnavyoona. Ngoja nikuonyesheni muonekano. Muonekano uko hivi, umeona wadau, muonekano ndio uko hivyo. Kwa hiyo Tunasubiri sasa hapo. Tumeshawasha na jiko letu, tunasubiri, tunafunika, tusubirie mchanganyiko wetu uchemke, tupate mchuzi wetu wa chukuchuku. Ndimu tuliweka wakati wa kukausha, kwa hiyo hapo sasa hivi hatutaweka ndimu unless kama tutaonja alafu tutagundua kwamba ndimu iko labda iko kwa mbali ama chumvi, unajua hivyo ndio tutaongeza. Lakini kwa upishi huu baada ya kuweka ndimu pale, basi huku tena huweki ndimu, ila kama unapenda, kuna wengine unapenda ndimu iwe nyingi, unaweza wakaongeza, lakini kwa mimi ninavyopika sitaongeza tena ndimu. Ndimu yangu ndio itakuwa ile ile ambayo nimekaushia. Tusubiri chukuchuku yetu inachemka, subiri ichemke iive. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti za mapishi, za kutembea worldwide. Nimesahau kidogo wadau, sorry, nimesahau kuweka turmeric, binzari kidogo unaweka binzari. Binzari yako na yenyewe unaweka tu pinch, usiweke nyingi ikaje ikawa ikabadilisha mandhari. Binzari unaweka kidogo ili mchuzi wetu uwe na rangi fulani hivi inapendezesha na yenyewe. Kwa hiyo tumeweka na binzari kama mnavyoona, tunaacha mchuzi wetu uchemke, mambo yaendelee kama mnavyoona. Naacha mchuzi wetu uchemke. Baada ya dakika kama 15, kila kitu kimejua viazi kidogo, ukipika kama hivi viazi vinachelewa kidogo kuiva. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 12 mchuzi wetu wa chukuchuku utakuwa mwake mwake. Stay tuned, tuje kula mchuzi wetu wa chukuchuku tuone. Haya haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti za mapishi, za nini za nini, upate kujifunza, upate kuona mengi, upate na wewe upate exposure. Haya wadau, nasubiri comment, nasubiri subscriber zenu, nasubiri like zenu, nasubiri sweet sweet comment. Mdau, subirie msosi wetu unaendelea kuchemka. Haya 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 wadau wa Travel with Amina and Family, mchuzi wetu wa chukuchuku uko tayari. Tuufunue tuangalie, je, umeshakuwa tayari? Oh, mashallah mashallah mashallah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Mchuzi wetu uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Yani waonyesheni kwa karibu, uko vipi na umekuwa tayari vipi. Naona mchuzi wetu huo unachemka vizuri, umekaa vizuri, unaonekana kwa macho mzuri, na utalika pia wakati wa kula tutaona mzuri. Tutawasikia wadau ambao wanatuonjea watatuambiaje, lakini upishi wetu wa mchuzi wetu wa chukuchuku uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Wadau, mchuzi wetu tulianza vipi kupika? Mchuzi wetu wa chukuchuku tuliosha vizuri samaki wetu. Baada ya kuosha vizuri, tukachukua sufuria yetu tukabandika jikoni kama kawaida, tukaweka samaki wetu. Baada ya kuweka samaki, tukatia ndimu, tukatia chumvi, tukatia na maji, tukachemsha kwa dakika 10. Baada ya kuchemsha kwa dakika 10, ukawa umekauka vizuri. Baada ya kukauka, tukachukua tukaweka kwenye oven yetu kwa ajili ya kukausha, kupalia makaa. Sisi tumeweka kwenye oven. Baada ya kutoa pale kwenye oven, tukarudisha tena jikoni. Katika kurudisha jikoni, tukaweka viazi vyetu, tukaweka kitunguu maji, tukaweka carrot, tukaweka pilipili boga, Tukaweka nyanya chungu, tukaweka tena na maji ya uvuguvugu, tukaweka mchanganyiko wetu ukiwa hivyo, tukafunika ili uchemke. Umechemka ndani ya dakika 15 12, tayari chukuchuku yetu iko tayari kwa kuliwa. Iko tayari kwa kuliwa. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Baada ya kuingia huko utaona channel yetu. Jambo la kwanza subscribe, jambo la pili bonyeza kengele, jambo la tatu like, jambo la nne share, jambo la tano sweet sweet comment. Nawapenda wadau wangu wote mnaonifuatilia, mnaoangalia content zangu za worldwide, nawapenda, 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 na muendelee kushare, muendelee kulike, muendelee kutumia wenzenu kama hivyo waone na wao wapate kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwangu, vya worldwide, za mapishi, vya safari tours na mambo mengi tu. Nawapenda wote. Nampenda Mariam, nampenda Odo Fatma, nampenda Lubna, nampenda Babuji Dunia Motors. Pia msisahau kwenda dukani kwetu Kinondoni Mkwajuni. Tunatengeneza nguo za aina tofauti tofauti kama hizi tie and dye, tuna batiki, tuna kila aina ya nguo utaipata pale. Tuna mashuka ya vitanda ambayo yanatengenezwa kutokana na batiki, tuna home decoration, vitu vya jikoni, table runner, table mats, kila aina ya pambo unaojua wewe linalotokana na kitambaa cha batiki tunatengeneza. Nenda pale Kinondoni Mkwajuni utalikuta duka letu, fanya manunuzi, tunge mkono. Haya haya wadau. Pia usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Karibuni sana, tusubiri kwenda kuonja mapishi yetu ya leo yakoje. Stay tuned tukaonje. Sikia mdau. Love you mdau wangu. Mwa, mwa, mwa. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family. Kama mnavyoona chakula chetu kiko tayari, mseto wetu na mchuzi wetu wa chukuchuku ya samaki. Na wadau wako tayari kwa ajili ya kufanya kuonja. Wadau wako tayari kwa ajili ya kuonja, na mimi vile vile niko tayari kwa ajili ya kuonja. Na mimi niko tayari kwa ajili ya kuonja.
Okay.
Kwa mseto wangu kama mnavyoona wadau, na mseto unavoliwa kama hivi, mchuzi wake humwagi kama unavyomwaga wali. Mseto mchuzi wake unaweka kishimo katikati. Ukishaweka kishimo katikati kama hivi, ndio sasa unakuja kuweka mchuzi. Nakwambia bebi amefurahia, anatamani tu haraka haraka apakuliwe ale. Na hivyo haya, nipakue mchuzi wangu wa chukuchuku kama mnavyoona,
Asante.
na samaki
Yeah.
wangu hivi. Naona mdau, mseto ndo unavoliwa hivyo, umeona? Haya mdau, niambie unaonaje chakula chetu, mseto wetu wa leo ukoje?
Mseto mtamu mashallah. Vimekolea nazi na kichuzi chake we, hatari. Jaribuni jamani, mkishindwa Mwambieni awapikie, waalike mje kula. So yummy.
Yummy, yummy, yummy. Anaharibu. Yummy, yummy, yummy.
Sasa rudia. Nitie na kipilipili kidogo testa.
Kwa kweli mimi naongeza na mchuzi maana sio kwa utamu huu jamani.
Alafu kimchuzi cha chukuchuku kimepata nyanya chungu na kibamia.
Wacha we. Haya haya wadau wa Travel with Amina and Family, kama mlivyoona mseto wetu uko mezani, watu wanakula, mdau wa kula, mmemsikia anavyosema chakula kikoje, amefurahia, bebi wetu amefurahia. Basi usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti, na wewe uenjoy, uone ya mapishi, uone ya kutravel. Cha kwanza, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Utaona hizo content zetu. Kwanza subscribe, pili like, tatu share, gonga kengele ili uwe wa kwanza kupata content zetu. Alhamdulillah, namshukuru mamangu mzazi Bimoza, ndio upishi wake. Anasema toto, njooni mkae jikoni, mtakuja kunikumbuka. Wallahi leo tunafanya nini?
Tunamkumbuka.
Mwenyezi Mungu akuweke mahala pema peponi mamangu mzazi Bimoza, inshallah akuondolea adhabu ya kaburi, akulaze mahala pema peponi, akufanyie wepesi katika kaburi lako mamangu na babangu na dadangu pia Sister Moza, inshallah Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti. Shukrani, asante sana wadau, nawapenda wote. Mwah.